Sera nzuri za uwekezaji ambazo kimsingi sera hizi zimeendelea kuwa chachu ya ongezeko la mapato kutoka kwa watalii na wawekezaji wa ndani na nje ya nchi. Kama tunavyoona leo tuna kampuni ya ndani, ni local company inawekeza katika utaratibu huu mahiri. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maono haya makubwa kabisa. Aidha, nitumie fursa hii kuipongeza kampuni ya Uhusiano International Limited ambayo ni kampuni inayomilikiwa na Watanzania kwa 100% kwa kujitokeza kwa kweli kupata fursa muhimu ya uwekezaji na kuwekeza katika utalii wa uwindaji pia na utalii wa picha. Mheshimiwa Mwenyekiti, mabibi na mabwana, uwekezaji kupitia mikataba inayosainiwa leo, uwekezaji huu unatarajiwa kuingizia serikali jumla ya dola za Marekani milioni 281.5 kwa kipindi cha takriban miaka 20, sawa na fedha za Kitanzania bilioni 719 ambayo ni wastani wa shilingi bilioni takriban 36 kwa mwaka.
Mwaka 2021 Wizara iliandaa kanuni za utekelezaji wa SWICA. Katika kutekeleza kanuni hizo, Bodi ya Wakurugenzi ya TAWA ilitenga maeneo 14 kwa ajili ambayo hadi kufikia mwezi Julai 2025 vitalu 9 vilikuwa tayari vimepata wawekezaji. Aidha, katika kipindi cha kuanzia mwezi Januari 2024 hadi Agosti 2025, TAWA imeanza kukusanya jumla ya shilingi bilioni 27.4 kupitia uwekezaji huo wa vitalu 9 tu. Leo tunashuhudia utiaji saini wa mikataba mingine minne ya uwekezaji kupitia kampuni ya mzawa ambayo inaitwa Uhusiano International. Kwa muktadha huo, tumebakiwa na kitalu kimoja tu ambacho nacho tunategemea kitapata mwekezaji hivi karibuni.
Hii ni mwanzo wa sisi kama wazalendo wa Tanzania. Kwa hiyo tunapenda nchi yetu iendelee, tukuze mapato, tukuze ajira kwa faida ya wote, kwa vizazi vya sasa na vizazi vijao, ili tuweze kufanya kila la heri ili kazi iendelee. Nashukuru sana kwa kutukubalia hoja yetu na fursa yetu. Sina mengi zaidi, asanteni sana.
Uwekezaji kwa mpango wa SWICA unatija kwa uhifadhi, unatija katika kuongeza mapato ya serikali na mapato ya jamii kwa ujumla. Kwa upande wa uhifadhi, wawekezaji watasaidiana na serikali katika kuimarisha ulinzi wa maeneo wanayowekeza. Aidha, mapato ya serikali yataongezeka. Mathalan, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika utaratibu wa kawaida ambao ulikuwa unatumika, nikichukulia mfano ya vitalu hivi vinne ambavyo kampuni ya Uhusiano inakwenda kuwekeza, ada ya vitalu pekee kwa vitalu hivyo vinne ingetozwa shilingi bilioni 1 endapo tungetumia ule utaratibu wa kawaida, lakini kwa utaratibu wa SWICA italipwa shilingi bilioni 2.5, karibu mara mbili zaidi.